Hii ni sintofahamu kubwa sana ambayo imejitokeza Konde Music Worldwide. Kwa taarifa hii iliyotufikia muda huu, kiuhalisia ni habari ambayo ni ya mshtuko kidogo na ni ya kusikitisha. Kama kinachozungumzwa ni kweli, basi huenda Konde Music Worldwide wakawa katika changamoto kubwa sana, lakini kama ni uzushi vile vile nadhani wale ambao wameamua kuzusha uvumi huu wanaweza kaaibika vibaya sana. Nadhani kama unaifahamu vizuri Konde Music Worldwide, kuna baadhi ya majina ya watu ambao hutoacha kuyazungumza. Utataja kina Sam Chaupole, akina Jose wa Mipango, utataja kina nani, kina Chopa, kina Mjerumani, lakini kuna baadhi ya majina ambayo huwezi ukayakosa kabisa pindi unapoizungumzia Konde Music Worldwide. Hapa namaanisha wale mabosses ambayo Harmonize huwa anawaita ni mabosi wangu, huwa hawaiti managers by the way. Hapa namzungumzia Chopa TZ, lakini pia namzungumzia Jembe ni Jembe. Sasa kuna taarifa za kusikitisha ambazo kama ni kweli Harmonize anaweza kaa katika wakati mgumu sana, kwamba moja kati ya mabosi wake wamejitoa Konde Music Worldwide. Sababu ni nini na kitu gani kimefanya ajitoe? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video nikikujuza kinagaubaga na uhalisia ukweli wa story husika, lakini pia baadaye utakuja kuhusika kwenye ulimwengu wa comment ambapo na wewe utaacha ujumbe wako wa maandishi, alafu baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Lakini kwa sasa subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki sehemu na eneo lolote lile walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba kabisa. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, share nasi, lakini pia tuachie ujumbe wowote mfupi kule kwa maoni, ushauri na ishu mbalimbali, basi tutakutana nazo huko. Anyway, nadhani wengi tunafahamu kwamba mwanzoni mwa mwaka huu Harmonize aliuanza kwa namna ya kipekee sana ya tofauti na energy kubwa ya muziki, lakini pia na scandal tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikiendelea. Baadaye maisha yakaendelea na kubwa zaidi ikawa ni kurejesha lile penzi lake ambalo kwa namna moja ama nyingine lilipotea na akalihitaji kwa nguvu zake zote. Mungu mwema, likarudi, Kajala akarudi kundini na kuahidiwa kupewa umanager, kuwa moja kati ya watu ambao watakuwa kwenye bodi ya management ya Konde Music Worldwide, kitu ambacho alikitekeleza baada tu ya kurudi. Sambamba na hilo, hakuishia hapo, bado alimpa nafasi kubwa sana ya kuwa moja kati ya marafiki zake wa kudumu kwa kumvisha pete. Sasa baada ya Kajala kuingia Konde Music Worldwide kupokelewa rasmi, kuna tetesi ambazo anasema Jembe ni Jembe amejitoa kuwa moja kati ya mabosi wa Konde Music Worldwide, kwamba saizi atabaki kama familia na mtu ambaye ataisupport Konde Music Worldwide akiwa nje ya utawala huo. Hii ni issue ambayo kiuhalisia imekuja kuleta sintofahamu kubwa sana kwamba Jembe anajitoaje Konde Music Worldwide na kuwa mwanafamilia ama mtu wa nje kabisa. Je, inawezekanaje? Nikupe story moja ambayo tuliipata kutoka kwa moja kati ya watu wa karibu sana na Harmonize kwamba kipindi Harmonize anaondoka WCB, by the way alikuwa very confused na frustrated kwa sababu alihisi ananyonywa, anafanya kazi kubwa lakini mapato imekuwa ni dhaifu. Lakini vile vile alikuwa anatamani kupata mtu ambaye anaweza akawa backup yake kwa kiwango kikubwa sana. Kiuhalisia isingekuwa rahisi kusimama yeye mwenyewe na kuitengeneza Konde Music Worldwide ile tunayoiona saizi, pasingekuwa na mikono ya baadhi ya watu kushirikiana naye akiwemo Jembe ni Jembe. Harmonize kwa kinywa chake alithibitisha kwamba kipindi ambacho anajitahidi kuanzisha record label yake alimuita Boss Jembe na kumweka wazi kwamba weka mpunga, hii ni biashara, tunaweza tukafanya kitu. Na anasema anashukuru Mungu kwa sababu alikubali kuweka hela na huenda ndiyo iliyosaidia hata kwenda kumlipa ile milioni 600 Bwana Diamond Platnumz kwa wakati ule. Mara baada ya pesa hiyo kulipwa, inasemekana Harmonize bado alikuwa anaendelea kudaiwa deni na Jembe ni Jembe, taratibu lilokuwa likilipwa, na huenda akawa amelimaliza. Sasa Jembe ni Jembe akaamua kukaa pembeni na kubaki na ishu zake. Kama ufahamu, Jembe ni Jembe ni mmiliki na ndiye anayesimamia radio maarufu kabisa Jembe FM iliyoko kule Mwanza. Lakini pia kitaaluma huyu mwamba ni daktari kabisa wa binadamu, na amekuwa akijihusisha na familia ya Konde Music Worldwide kama boss, na Harmonize amethibitisha hilo. Sasa taarifa za kuondoka kwake huenda zikaumiza zaidi mioyo ya wana Konde Music Worldwide, wale die fan, ambayo namaanisha kwamba Konde Gang iko ndani yao na wao wako ndani ya Konde Gang.
Hii inakuja mara tu baada ya taarifa hizi kuanza kusambaa kwa kasi sana kwamba tangu aingie Kajala kuna sintofahamu ambayo inaendelea hapo, huku wengine wakisema Mjerumani yeye mwenyewe naye ana mpango wa kuondoka, lakini pia Jembe ni Jembe tayari ameshatangaza kuondoka. Lakini Mjerumani alijaribu kututhibitishia kwamba hizo zinazoendelea ni tetesi tu za kawaida, kwa sababu watu walishazoea kumuona Harmonize akihang out sana na meneja wake Mjerumani, kila kona wako wote. Lakini kipindi ambacho maneno hayo yameanza kuinuka ni kipindi ambacho yeye Mjerumani alisema alikuwa likizo, na of course alikuwa katika nchi ya Marekani akila likizo yake, anasema na ndio maana hatukumuona karibu sana na Harmonize. Kuthibitisha hilo kwamba yeye bado yupo Konde Music Worldwide ama Konde Gang ni baada ya Ibra kuachia album. Aliishare mara nyingi sana na amekuwa akiandikia maneno mengi kwa kithibitisha kwamba yeye Ibra ndiye msanii wake pendwa sana, ndiye msanii ambaye anavutiwa naye sana na anaamini katika kazi yake. Hapa akaja kuziba midomo ya watu wengi sana ambao walisema huenda naye Mjerumani ana mpango wa kuondoka Konde Gang. Sasa tetesi za kuondoka kwa Jembe ni Jembe of course ni za kushtua ukilinganisha na namna ambavyo Jembe ni Jembe amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Konde Gang, namna ambavyo Jembe ni Jembe amekuwa akishirikiana na Harmonize, na katika siku ya wedding yake ambayo I mean ya engagement yake alizungumza kwamba yeye ni kama kaka kwa Harmonize ambaye anaweza akawa anajua vitu vingi sana ambavyo amevipitia Harmonize kuliko hata wengine, na anajua mahusiano yao namna alivyokuwa kuliko hata sisi wengine ambao tuko nje. Mbali na hilo, amesema na yeye pia alijaribu kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuzungumza na Kajala, lakini pia kumshawishi Kajala ili angalau ajaribu kuelewa kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Na kweli Mwamba alikuwa anajutia, anasema hakuwahi kukaa mbali na Harmonize kwa sababu alikuwa anaamini katika kile ambacho alikuwa anakipigania. Siku zikaenda, masaa yakasogea, na kweli Kajala akarejea. Sasa watu wanajiuliza kama kweli uwepo wa Kajala ndo unamfanya Jembe aondoke, angeshiriki kweli kumuomba msamaha na kumrejesha, au ndo yale yale watu wanaibua maneno ambayo hayana uhakika? Kiukweli na uhalisia, Jembe ni Jembe ni miongoni mwa kundi kubwa ambalo la watu waliokuwa akiwatuma Harmonize kwenda kumwombea msamaha, na hata Harmonize mwenyewe katika Insta story yake kipindi fulani aliposti wazi kabisa kwamba amemtuma Jembe ni Jembe kwa Kajala ili angalau akamweleze na kumfahamisha kwamba ni kwa kiasi gani kijana anateseka kwa ajili yake na anamhitaji kupita kawaida. Sasa iweje leo watu wanasema anaondoka kwa sababu Kajala akapewa madaraka makubwa, Kajala amekuwa ni mtu ambaye ni kama final say saizi pale Konde Music Worldwide, kitu ambacho wengine hawako tayari kukiridhia na mambo kama hayo. Lakini ukweli uko wapi? Ukweli ni kwamba Jembe ni Jembe alithibitisha yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kushirikiana na Harmonize kama mwanafamilia na kufika mbali kabisa katika mfumo wa kuitangaza brand yao na kuifanya ifike faa zaidi. Nini maoni yako kama hiki kinachozungumzwa ni kweli? Acha comment yako hapo chini, lakini kama si kweli unawaambia nini wanaozusha uvumi wa namna hii? Na kama ni kweli unaiona wapi Konde Music Worldwide ama Konde Gang miaka mitatu, miwili, mitano ijayo mbele? Acha comment yako. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza katika ulimwengu tulionao. Subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ku Instagram ukimkumbusha tunapatikana kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.